KUISHI NA MNYAKYUSA NI KAZI, RAYVANNY AMUOE TU FAIMA ni maneno ya Dulla Makabila, ambapo msanii wa nyimbo za Singeli Dulla Makabila amemkingia kifua mwanadada Fahyvanny almaarufu Faima almaarufu kama Fahyvanny, huku akimtaka msanii Rayvanny kumuoa mwanadada huyo kutokana na kumvumilia zaidi, maana ni ngumu sana kuishi na watu wa kabila la Kinyakyusa. Kwa mjibu wa Dulla Makabila, ameweza kumkingia kifua hicho Faima kwamba ni mtu ambaye amevumilia sana kuishi na Rayvanny ambaye amekaa na kuweza kupata mtoto mmoja, lakini mpaka sasa hajamuoa. Hivyo na kumtaka kwamba kwa vile ambavyo ameweza kumvumilia kwa kuvumilia muda mrefu bila kuweza kumuoa, huku akiwa anajihusisha na wanawake wengine, huku akiwa anafahamika kabisa kwamba alisha kupita kwenye mahusiano tofauti tofauti, wakati huyo mwanamke akiendelea kumvumilia, huku mdada huyo akiwa ashawahi kutoa ya moyoni kwamba katika kitu ambacho zawadi pekee ambayo aliweza kumzawadia Rayvanny ni pamoja na kumpa zawadi ya mtoto ambaye anajulikana kama Jaydan, huku Faima akiwa anadai kwamba yeye hawezi kumwacha Rayvanny kwa kuwa ni mtu ambaye amempenda sana. Lakini kwa upande wake Dulla Makabila aliweza kumsihi msanii huyo kwamba amkingia kifua kudai kwamba huku akimtaka msanii Rayvanny aweze kumwoa mwanadada huyo zaidi, maana ni ngumu sana kuishi na watu wa kabila ya Kinyakyusa kwamba wao mara nyingi sana wanakuwa wanajihusisha na mambo tofauti tofauti. Yani kwa mjibu wa yeye mwenyewe Rayvanny alidai kwamba yeye kitu pekee ambacho huwaga hatumii pombe, hatumii wala bangi, hatumii wala sigara, ila kuna starehe yake nyingine tu ambayo inampa starehe zake, ila hawezi kuitaja mbele za watu, huku akiwa anadai kwamba kama kwa muda ambao anaweza kukaa yeye pamoja na Rayvanny, basi ni muda ambao Rayvanny takiwa aweze kumuoa mwanadada kwa kuwa amemvumilia zaidi zaidi. Rayvanny ambaye ni msanii wa kizazi kipya wa Bongo Flava, basi aliweza kuwa pamoja na mwanadada huyo Faima ambaye aliweza kubadilisha mpaka jina lake na jina lake, lakini pia mpaka dini yake. Lakini kwa sasa wawili hao bado wako pamoja, japokuwa hawajatangaza kuoana.